Ya, twende sambamba hii hapa episode ya nguvu, episode ya 7. Tukiwa tunazidi kutaradadi, wanaita Mishri na Papa la Papa. Kidume jeuri kama kawa.
Thank you.
Nikiwa nazidi kunguruma namna hiyo kutoka pale pale Scorpion Studio, jumba la burudani.
जैसे
Ikiwa tupo ndani ya Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato kwa mbele tu kidogo, lakini pia online tutafute hewani kupitia 0752 11 65 67 au 078303 2500 na kuhudumia chap kwa njia ya linki ama kwa njia ya Telegram.
नहीं के लिए दुनिया नहीं
Hebu twende ya episode ya nguvu sasa, episode ya 7. Bwana ni pale pale.
का
Basi ni pale pale ndipo tunapozidi kusonga mbele katika episode ya 7 hii hapa. Jamaa kati anapokea ya maji, mara Mishri huyo huyo bwana akampamia namna hiyo mzee. Hey, kichungu kikaenda juu na maji yote yakatua. Yes. Aya. Hey, Mishri. Raghav anashangaa eh. Hey. Amekuja kuchukua haya maji kwa ajili ya mpenzi wake Vani. Sasa maji ndio hivyo yamemwagika. Binti kampamia. Mishri akageuka tu. Eti, na yeye kaloa kimtindo. Lakini sasa akafikiria nitakuwa waishe dawa hii.
दवाइयाँ
Kwamba bibi yake ipo katika hali mbaya. Wewe halo, jamaa anamuita, nisamee. Binti tu akamwambia hivyo, alafu huyu anasema, Raghav akashindwa kuelewa. Wewe binti.
No thank you दोस्त,
Anaambia sasa yani umenipamia alafu hauombi hata msamaha.
नहीं है।
Wewe mwanamke. Ase.
सुनिए, कि वहां टूट गई उससे
Jamani sikilizeni. Huyu binti amepamia maji. Kwa hiyo naweza nikapata tena maji mengine.
सकता हूँ।
जाके
Anasema inaonekana unampenda sana huyu mwanamke wako.
के संग तो
Unataka uchukue haya maji ili umpelekee mwanamke wako kwa sababu haya ni maji takatifu, maji ya baraka.
की जोड़ी बनने गो
Anaambia haya maji huwa yana baraka zote za Mwenyezi Mungu.
मेरी जो
Anasema ndio jamani, naelewa. Sio kwamba mimi nimeshaoa, bado sijaoa.
मैंने खुद आगे ने नहीं।
Haya maji tu ameniagiza mpenzi wangu.
नाते जुड़ा है, उसे ढूंढना अब
Anasema kama yatapatikana mahusiano mazuri kwa ajili ya mjukuu wangu, nitajisikia furaha sana.
है। जीते से
Namuombea kwa Mwenyezi Mungu.
के ब्याह का
Mungu pia asinichukue katika huu ulimwengu kabla sijashuhudia harusi ya mwanangu.
जानते के का फल
Kwa hiyo bwana akasema sasa tunafahamu bibi unachokizungumza, na Mishri ni binti mwenye heshima sana.
हम कोई बच्चा
Watu wote wanamfahamu.
ब्याह कराए देंगे।
Anaambia hicho unachokitaka basi kitatimia. Kitatimia. Mama mdogo akiwa hapa pamoja na Shakti wanasikia hivyo.
और कुछ बोलो।
Akaambia kuna kingine unataka tena?
आप बहुत बहुत धन्यवाद।
Pale pale Shakti. Anasema jamani, haya sherehe imeshaisha jamani, asanteni.
क्या
Basi wana watu wakaondoka. Sasa baada ya watu kuondoka, mama mdogo akaanza kumletea noma mama yake.
हमें बात दोहरा शादी ब्याह
Anambia ni muonyesho gani mbona unaleta?
ब्याह है
Yaani unaongea mbele ya kada mnasi ya watu wote eti kwamba unataka Mishri aolewe, eh?
और जितने काम उतने ही खर्च
Akaambia kazi yake tu ni kufanya kazi katika hii nyumba siku zote katika maisha yake.
जमीन है ना,
Bibi akasema nyinyi mmesahau kwamba hii nyumba ni mali yake.
चाहे ना चाहे
Kivyo vyote hii nyumba ni mali ya Mishri, si ya mtu mwingine. Kwa hiyo nyinyi mnaishi katika hii nyumba, ni nyumba ya Mishri.
बस एक
Sio kwamba nyie ndo muwe na mamlaka ya kila kitu kumnyanyasa na kumtesa mjukuu wangu hapa, kwa sababu hii nyumba ni ya baba yake.
स्त्री को से शादी के लिए हाँ
Wakati wa Mishri ndo anafika. Bwana, akashindwa kuelewa nini kilicho kinazungumziwa hapa. Mama mdogo akaenda kakaa hapo.
है
Akamwambia bibi, kuna nini?
ना दादी के लिए हम पहले ही कहते थे दादी
Ulikuwa unazungumza hapa? Akamwambia bibi, dawa hizi hapa. Sikabidi aje amchukulie maji, maskini bibi yake anampenda kweli kweli yani.
तो मैं कहाँ तेरे बिन रह
Akaambia wewe acha tu. Wewe ukiwa karibu yangu, yani hata nisipotumia dawa hivi nahisi kabisa nimepona.
सकती। वो सब वो
निशा। हाँ
निशा
Anambia unajua hata na hivyo nilikuwa naongea nao hapa kuhusiana na rafiki yako Nisha.
तो वहाँ
Nisha. Anambia Nisha si anaenda kuolewa. Nisha pamoja na Anua wanaenda kuolewa wote.
बैठ के आराम
Hasa kwa nini unawazungumzia hao?
हम भी ना
Anambia umeshakunywa dawa sasa unatakiwa upate muda wa mapumziko.
ड्रामा कर
क्यों करेगी ये सब?
Basi nakushukuru sana mjukuu wangu. Awe rade rade, akasukuma meza namna hiyo. Ana hasira mama mdogo. Huku sasa bibie Vani akaweka ua la upendo kwenye picha ya mdogo wake.
ना ही बताओ
Mara akasikia huko wazazi wake wanagombana.
भला है क्या बुरा है।
Anasema huwezi kunipinga mimi.
रही बात उसकी
Ni mwanangu mimi, kwa hiyo na maamuzi juu yake.
मैं
Sasa huu ugomvi huyu binti waga unamchoshaga sana wazazi wake wanavyogombana gombana.
fashion design
Kaona sasa afanyaje hapa, hataki kusikia makelele yao.
Akatafuta headphone akavaa. Alafu akafungulia mziki. Hata mimi pia ni baba yake na haki juu yake. Binti akaona tu bora atoke.
जताना
Anaambia hata kama ni baba yake sasa ungemjali.
भी निभा लो।
Ungefanya kila kitu kwa ajili yake. Akamuita Vani. Akamshika namna hiyo. Njoo njoo, huyu mama yako huyu. Akamtolea.
अपनी माँ को
Anaambia msikilize huyu mama yako na umueleweshe pia.
तुम्हारा
Wakati mwingine anatakiwa atumie akili.
तुम ही पापा को
Anasema ndio umueleweshe baba yako. Baba yako afikiri kabisa. Hasa binti waga anachoshwa maskini ya Mungu na makelele ya wazazi wake. Wazazi wake waga wanagombana gombana tu kila mara. Ase.
पूरी कोशिश।
Nimeshasema kivyovyote itatokea.
वो को थी और खो दिया को।
Kwa nini sitoke? Anaambia wewe ulisababisha mwanangu nikampoteza. Leo hii pia unataka nimpoteze na Vani. Awe akakasirika akapigiza huko sahani kwa hasira Vani.
क्यों आप दोनों ये जब आप दोनों
Akasema jamani kwa nini eh? Kwa nini tu nyie kila mara ni nyinyi tu mnagombana gombana kila mara eh?
क्यों उसका जिक्र सिर्फ आपकी लड़ाई में, क्यों आप दोनों
Akasema huu ugomvi wenu mimi nimeshauchoka. Kila mara tu ni nyinyi ni nyinyi.
को नहीं
Nyinyi mnafikiria mimi sina maumivu kwenye moyo wangu. Na maumivu.
अपने उस
Tangia ile siku nilivyompoteza ndugu yangu mimi.
जिसके साथ मैं खुशी दर्द बांटती थी,
Anaambia nyie mlishindwa kufanya chochote. Alivyoondoka katika ulimwengu na furaha yangu iliondoka ile siku.
वो पल के लिए मेरे जिंदगी में जो अकेलापन, जो
Anasema kwa sasa hivi maisha yangu mimi naombeni mniachie vyovyote na maisha yangu. Sihitaji mtu yote afuatilie maisha yangu. Asevani aliongea kwa hasira sana.
तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए
Anaambia mama yako amekutafutia mahusiano, anataka wewe uolewe. Eh? Akamtazama mama yake.
वो क्लियर कर दूं, पसंद नहीं
Mama, nilishakwambia kwamba mimi sihitaji kutafutia mahusiano, sihitaji kuolewa na mtu ambaye sijampenda.
मैं डिसाइड करूं।
Mimi nitaolewa na mtu ambaye ninempenda. Ha? Hivyo sio? Sasa, haya sema. Nani huyo ambaye unampenda, ambaye unataka akuoe?
कौन है?
Mama sasa akamwambia.
क्या
Ni nani huyo ambaye unaipendana naye? Akamkumbuka Raghav wake ndo anayependana naye maskini. Na hajawahi kuambiaga familia yake. Sema, sina kuuliza. Nani sasa ambaye unataka akuoe?
नहीं हो?
Alafu mbona nao umekaa kimya tu?
रही है वो।
Nikae kimya nini? Si ndio yeye mwenyewe mlengo huo hapo unaongea naye. Lakini wewe si baba yake.
घर पर हमारी शादी की बात करने में भी
Anasema mimi nataka ili jambo familia zetu walijue bana.
और तुम्हें तो पता मेरे घर में से
Anaambia usijali. Anaambia ngoja kwanza, mimi nitaongea na familia yangu, alafu baada ya kuongea na familia yangu basi na wewe utawashirikisha familia yako.
रास्ता नहीं।
Hasa wana wazazi wakawa wanapigizana kelele tu, Vani hapa akiwa anafikiria amwambie mama yake kwa kwamba ni nani ambaye anampenda, alishindwa kuongea. Basi bana, huku ndo wanafika sasa hekaluni, Raghav pamoja na mama yake. Mara simu yake inaita, kucheki ni Vani kampigia simu mpenzi wake. Mama akaja.
बार बार फोन आ रहा है।
Nani huyo anakupigia pigia simu kila mara? Kwani usipokee simu yake?
आंटी जी से मिल लेती हूँ। ठीक
Mimi naenda kuonana na Pandiji basi. Okay, sawa, ngoja niongee na simu nakuja. Basi mama akawa ameenda kuonana na Pandiji. Jamaa akapokea simu. Hai.
कहाँ जा रही हो?
Anasema mimi naondoka. Unaenda wapi?
क्या गुस्सा होती है तो जाती है movie
Naenda mbali. Hasa mbona kama unaonekana una hasira sana?
मैं
Ananiambia acha tu nina hasira.
देख रहे
Mara ngapi huwa mimi nakwambia mama yangu anataka mimi niolewe wakati mimi nakupenda wewe.
उन्हें तो कि मैं
Na ameniuliza kwa kwamba anataka mimi, yaani mimi nataka niolewe na nani?
जाके तुम्हारे
Nimeshindwa hata kukutaja.
नहीं
Ndio hivyo, ananiambia ndio hivyo.
को महसूस करने के लिए ना मुझे
Ananiambia sasa nilishakwambia hili jambo, acha mimi nitajua nini cha kufanya.
कोई रास्ता निकालता हूँ।
Akaambia ngoja nitafute njia ya kutatua hili jambo.
के बाद
Kila kitu kitakuwa kiko sawa tu, sijali.
बात करोगे?
Ananiambia kweli utaongea na familia yako? Ananiambia ndio.
वानी आई।
Mama yangu nimekuja naye huko hekaluni. Ngoja aonane na Panditi, akishaonana na Panditi, haya wakati naelekea nyumbani basi mimi nitaongea naye. Sasa wakati naye binti Mishri amekuja akiwa yuko na Giri huko hekaluni kuja kufanya ibada. Umeona? Jamaa akiwa hapa anaongea na simu na Vani. Umeona? Binti akampita pap, jamaa hajamuona. Angemuona angemkumbuka ndio binti alikuwa amempamia kule. Akamwaga yale maji.
हाँ
Sasa hawajaonana. Huku sasa haya mama mdogo mawazo yake akawa hivi kwamba atakuwa mfanyakazi tu.
अभी जी
Acha. Yeye pamoja na Bantu wote na Shakti watakuwa wafanyakazi katika hii nyumba.
market भी। हाँ
Kwa sababu hii nyumba sio ya kwao, ni nyumba ya nani? Ya Mishri. Alafu sasa Shakti atakuwa anamfanyia fanyia massage nani? Wana wale wakashtuka wote, kumbe kila mmoja alikuwa anaota kivyake vyake.
तूने भी वही सपना
Anaambia jamani, nyinyi mmeota ndoto nilokuwa nimeota mimi? Ananiambia ndoto ni hiyo hiyo, hata mimi pia nimeota ndoto nafanyishwa kazi, hata mimi pia, hata mimi pia. Wote wameota ndoto moja, hadi watu wanne wameota ndoto moja.
उनका सब
Sasa itakuwa kama hii nyumba ni ya Mishri, itakuwaje sasa?
सच
Mishri kama ataolewa itakuwaje?
होने से रोक
Anaambia hicho ndio kitu cha kufikiria mama.
चली साथ अपने
Huyu Bantu huyu ni mama yake. Anaambia yeye akiolewa na maana hii nyumba kila kitu Mishri atachukua.
जो कि
Mara wakasikia mzee ngoma huko nje. Bwana, alikuwa amekuja mtaalamu mmoja huyu hapa. Amekuja na zawadi zake. Anambia sio Rudra babu.
चुनाव हारने के बाद भी
Anambia umekuja kwa uadui au umekuja kwa usalama? Anambia hapana.
आज हम आपसे दुश्मनी की बात करने
Leo mimi sijaja kama adui, bali nimekuja kama mtu tuongee.
Radhe दादी जी।
Heshima yako bibi.
Radhe Radhe.
Rade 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 rade.
बैठिए ना।
Basi karibuni karibuni. Rudra amekuja na mwanae.
हमें दावत पर बुलाया नहीं,
Anasema vipi? Mbona Mishri simuoni hapa?
वो हमारे कानों तक भी
Kwa sababu si tumekuja kwa ajili yake.
तुरंत अपने इकलौते लेकर चले आए मिस्त्री
Hata na hivyo nilisikia kwamba bibi wewe unataka Mishri aweze kuolewa. Kwa hiyo nimekuja na kijana wangu huyu hapa amuoe Mishri.
नौकरी कर
Bibi aliposikia hivyo alisikia raha sana. Sasa Shakti, hey, pamoja na mama mdogo. Oh, wanamsikia Rudra amekuja na mwanae. Mwanae anataka amuoe nani? Amuoe Mishri. Kwanza akachukua baraka kwa bibi. Shakti anambia wewe rudi rudi.
तो बात
Anambia kwa hiyo nataka tu discuss hili jambo au unasemaje? Pale pale Shakti akasema, mama mdogo akasema haiwezekani. Wakamwangalia wote.
हमारा मतलब कुंडली पत्रिका
Yaani namaanisha kwamba hivi sasa nyinyi mmekuja tu bila hata kuongea na Mishri, hatujamshirikisha Mishri hili jambo.
लड़की अच्छी तो है
Alafu sasa nyinyi mmekuja tu, bora tu Mishri na ingekuwepo hapa basi ndio tu discuss hili jambo. Kwa haraka namna hiyo inawezekanaje?
दो और।
Nyie nendeni tu, mtakuja wakati mwingine akiwa hapa nyumbani. Kwa sasa hivi haipo hapa nyumbani.
अब वो कब मिलवाना तो
Sasa bibi anasema kiukweli habari ni nzuri na nimefurahishwa.
है अम्मा।
Kweli uko serious? Anasema ndio niko serious, mwanangu huyu hapa amuoe Mishri. Mama mdogo anaposikia hivyo pamoja na Shakti wanajisikia vibaya kwamba kama huyu mtoto wa Rudra kweli atamuoa Mishri, na maana hii nyumba kila kitu kitaenda kwenye familia nani?
देखिए मुझे
Kwenye familia ya Rudra. Wao hawatapata chochote.
विभाग
Sasa huku mama amekuja kuonana na Panditi, anamwambia Panditi kwa kwamba anahitaji asome nyota ya mwanae, kwamba nyota ya mwanae inaendana na mwanamke wa design gani. Yaani mama anataka ajue nyota ya mwanae inaendana na mwanamke wa design gani ili ikiwezekana amtafutie mwanae mwanamke ili aoe, kwa sababu mwanae ameshakuwa ni kijana mkubwa kwa sasa. Sijajua itakuwaje, twende episode ya nguvu hii hapo tukiwa tunazidi kutaradadi episode ya 8. Hiyo ni katika episode ya 7.
3 जुलाई।
Sasa tunaunganisha episode ya 8 hii hapa. Mashine safi wanaita Mishri na Baba la Baba. Hii hapa twende sambamba.